Karibu, naitwa Johaness. Kuna mtu leo kauliza hivi kwamba je, mimi nahitaji kwamba kesho yangu iwe ya kung'ara, kesho yangu iwe yenye utajiri na mafanikio makubwa. Je, nifanyeje? Sasa leo nataka nikwambie kwamba mafanikio yoyote sana sana huwa yapo kesho, kwamba ili uweze kuwa ni mtu ambaye umebadilika, mtu ambaye umepanda thamani, mtu ambaye umefanya mambo, ina maana leo hatua unazozifanya ziwe ni kwa ajili ya kesho. Watu wengi wanahisi kwamba mafanikio ni pale kitu ulichonacho muda huu, lakini nataka nikwambie mafanikio, ili ujue una mafanikio, ni kesho yako umeiandaa kwa staili gani, umefanya mambo gani, umetengeneza njia gani, na umeweka mipango na mikakati gani au na mipaka gani kwenye maisha. Watu wengi hawajui namna ya kutengeneza mafanikio yao ya kesho. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ili upate mafanikio yako ya kesho, lazima leo uanze kupanda mbegu. Leo uanzishe kitu. Iwe ni biashara, anzisha. Iwe ni kazi, anzisha. Iwe ni huduma, anzisha. Yaani usikubali kukaa bila kufanya kazi, kufanya kitu. Alafu kitu kingine, acha kuendekeza kuwa na watu kila wakati, kila mahali, kwamba unakaa story vijiweni, mitaani. Watu wengi ambao wamekuwa hawafanikiwi ni wale watu ambao wanahitaji urafiki kupitiliza, kwamba nahitaji nitoke mtu fulani, twende sehemu. Lakini nataka nikwambie kwamba ukiona unafatana na mtu kila mahali, ina maana nyote hamna ndoto, hamna mwelekeo, au mmojawapo yu ana ndoto lakini mwingine ni followers au mfuasi. Sasa ukiishi duniani ukiwa ni mfuasi wa watu, mtu au kitu, utakufa maskini. Utaacha kutimiza ndoto yako na mafanikio yako ya kesho. Utaanza kuabudu watu na kutimiza ndoto zao kwako wewe ukizisahau. Lakini kumbuka, nataka nikwambie wewe, maisha yako unayoyaishi baadaye utakuwa na watoto, utakuwa na familia, utakuwa na mambo ya kufanya ambayo sasa mmeshaachana, kila mmoja anaenda kusimamia maisha yake. Ni nini kitaendelea kwenye maisha yako? Na wale watu unaowashikilia kwenye maisha, hutobaki nao maisha yako yote. Itafikia hatua kila mmoja aone. Ndio maana muda mwingine natakaga utafakari kwamba ulikuja hapa duniani kipindi unazaliwa ndani ya tumbo la mama yako, ulikuja mwenyewe, na pia kwenye kufa na kuondoka hapa duniani utaondoka mwenyewe. Je, utaondoka umefanya nini? Umetimiza nini? Na utaacha nini hapa duniani? Ndio swali kubwa ambalo inabidi kila siku likuumize kuliko kitu chochote, na hapo ndio utafanikiwa kirahisi, utafika mbali na kuwa mtu bora wa thamani. Mafanikio yako ya kesho yanahitaji jitihada zako za leo, milango yako ya kuitengeneza leo, na nguvu yako ya leo. Asante sana. See you on the next lesson.